Ni kaburi moja baada ya nyingine, na bado wenyeji wanazidi kuzika wafu zaidi. Na wanaokodolea mauti macho ni wengi. Wakenya waliodhoofika sio kwa ugonjwa bali ni makali ya njaa. Huyu ni mzee Loporan Ewoi. Asikumbuke mara ya mwisho alipotia chakula mdomoni. Ni mzee asiyejua hatma ya kesho.
Saa hii mzee alikuwa ni tajiri zamani, lakini saa hii Samburu nini Pokot amechukua mali yake. Saa hii amepatana na shida kabisa.
Ni nyumba zinazoonekana kuficha mengi. Hapo Loporana anapotoka chumbani mwake, ni dhahiri analemewa na umbo lake. Ni baada ya siku nyingi za kwenda bila chakula. Ni Wakenya wanaojivunia miaka 48 ya kujitawala. Kwa kipindi cha siku 6, watano katika kijiji hiki wamefariki.
Watu karibu 10 ama zaidi wako hali mahututi.
Karibu na kijiji hiki cha Nachola kuna serikali na hata rais ametangaza baa la njaa kuwa janga la kitaifa. Wenyeji walipokimbilia usaidizi hapa, tunachoarifiwa ni kuwa hata mahala ya serikali yanaelekea kuwa matupu. Hali inakithiri siku chache baada ya Kenya kutoa msaada kwa Sudan na nchi ya Japan.
The food is not enough.
Ni wanawake wakiinama kuinuka watahitaji msaada. Utawala wa mkoa wa eneo hili ukisema hiki ni kionjo tu.
We expect the drought situation to worsen in the coming few months.
Baadhi watasema ni serikali iliyotelekeza wananchi wake. Hata hivyo, lalama pia hazikosi kuelekezwa kwa mbunge aliyepigwa kura eneo hili. Je, iwapo angeanzisha mpango maalum na fedha zake za ustawi wa maeneo bunge, wenyeji wake wangesaidika?
Promises were made about water tankerage, but certain districts have not received those water tankerage.
Serikali ikizidi kukanusha haya, wenyeji nao wanakodolea kifo macho.